E bana, tukio la Diamond Platnumz kuingia jukwani na jeneza wakati ana perform Wasafi Festival anga fulani kule TZ limeleta headlines kubwa sana, limetengeneza headlines nyingi nyingi sana kwenye mitandao na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana. Diamond Platnumz aliingia jukwani, alafu set ilikuwa ikinoma sana, ni set ilikuwa tofauti kidogo. Picha linaanza kwanza, mwamba kaja akabebwa ndani ya jeneza, si ndio? Lakini pia kulikuwa na majeneza mengine ambayo yalikuwepo kando yake. Tukiacha mbali jeneza ambalo lilikuwa limembeba mwamba, kulikuwepo pia na majeneza kadhaa ambayo yalikuwa yamezunguruka lile jeneza ambalo lilikuwa ndo main bana, main coffin, au sio? Sasa baada ya mwamba kutua na jeneza hilo, mitandao iliwaka moto, watu wakawa wanazungumzia sana sana sana, lakini mwenyewe pia aliweza kukiri kabisa kwamba tukio la yeye kuingia na jeneza jukwani lilikuwa limemtia hofu kubwa kubwa sana. Yani alikuwa na uoga wa kutosha sana sana wakati anaingia na jeneza hilo jukwani, sawa sawa. Na caption ambayo alikuwa ameiweka kupitia Insta story yake alikuwa ameandika hivi: "Coming out of the coffin was an insane experience last night, was scared as f in there", na kuweka emoji fulani hivi za kutishatisha, alafu hashtag Wasafi Festival 2023 Ruangwa Lindi, hashtag hii imeenda, alafu na kuwataga wadhamini wa show nzima, au sio bana? So ni show ambayo ilikuwa inafanyika Ruangwa Lindi kule Tanzania. Diamond ameweza kukiri kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa sana kutoka ndani ya jeneza, yani kudondoka kutoka ndani ya jeneza ilikuwa ni kitu ambacho kilimtia uoga sana. Lakini let me take you way back. Unakumbuka miaka takriban na 8 hivi Khaligraph Jones alishawahi kufanya kitu kama hiki hapa na alizungumziwa sana, watu wakaongea mambo mengi sana kwa hicho ambacho alikuwa amekifanya Khaligraph, na imebidi pia Khaligraph mwenyewe tukumbushe alichowahi kukifanya tukio kama hili hili hapa wakati ana perform hapa 254. Khaligraph kupitia Insta story yake kwake ametuambia na ametuonyesha video ikimwonyesha yeye wakati alikuwa pia amebebwa ndani ya jeneza wakati analetwa kuja kuperform, na akawa ameandika kwamba 6 years ago the OG shall be respected. Yaani anahisi kabisa kwamba alichokifanya Diamond yeye alikifanya miaka 6 iliyopita. Khaligraph mwenyewe pia alibebwa na wanaume takriban 6 7 hivi, alafu jeneza lake lilikuwa nyeupe kabisa. Akadondoka mwamba, show ikaanza. Diamond mwenyewe pia amefanya hivyo hivyo. Bana, kuna watu wengi sana ambao wameshare comment zao kupitia kutokana na hiki ambacho alikifanya Diamond Platnumz na kutokana na hiki ambacho pia OG alikifanya miaka 6 iliyopita. Sema wote wametisha kinoma, yani huu ni ubunifu wa hali ya juu. Kidogo kuna comment ambayo nimekutana nayo, kuna mtu ambaye anasema kabisa kwamba wote wamefanya kitu cha ubunifu, lakini mmoja kati kaja na jeneza kweli, alafu mwingine kaja na kama jeneza la kuiga. Yani Diamond kaja na jeneza ambalo sio jeneza la kukamilika, ila OG alikuja na jeneza lenyewe original kabisa. Unaichukuliaje hii hapa? Inabidi hold on kidogo, ni mwendo wa back bandua, mambo yanaendelea.
Bana, watangazaji ambao pia wanaibeba fresh tasnia ya utangazaji hapa 254, na ni mwana ambaye pia amesupport vipaji sana, anajulikana kama Clemo 254. Clemo, inakuaje mzee?
Bwana, inakuwa poa, inakuwaje mwanangu, vipi? Good to see you, man.
Eh bana, fresh kama kawa mzee. Good to see you too bana.
Bwana, sio mara nyingi waga nakuona kwenye mtandao.
Au sio?
Leo nimekuona live live. Yes.
Sema kuna madogo ambao wanalalamika kwamba nyinyi watangazaji ambao mpo kwenye mainstream media mnashinda kuwapa support ambao wanahitaji, alafu wengi wangu wanalalamika kwamba eh bana, ndio upate airplay ama ndio upate interview mzee, eh bana, pesa zinakuhusu sana sana. Alafu wasanii wa kike pia wanasema bana, kama ni presenter wa kiume kama hujavua mzee inakuwa ni ngumu. Eh bana, hebu izungumzie hii issue, alafu pia naamini kwamba na wenyewe pia watakuwa nakusikiliza.
Mimi nasemaje? Kizuri cha juza, kibaya cha jitembeza.
Au sio?
Ukitishwa hela, jua basi kipaji hakipo.
Umelazimisha.
Ukitishwa uchi, jua kipaji hakipo. Sababu na mimi naamini na wengi sana ambao shafanya nayo kazi. Otile akiwa mmoja wao. Mmoja Otile nafanya naye kazi. Mwanangu wa damu ambaye atakuwa anafahamu leo hajai, mimi sijai muomba hela. Ukiomba hela jua hauna kipaji. Mimi mwenyewe ndio mpaka natoka shuleni pale KMC. Kuja kuingia Standard Group. Watu wengi walikuwa wananipigia, wananiambia una mtu unamjua? Nikawa sina mtu namjua. Wakaniambia umeingiaje? Twenda nini kwa nini inaitwaga auditions ile. Tuko watu 50 na ngapi? 57. Nikachukuliwa mo. Sasa hela na hela gani?
Sema Otile umemjua toka haja grow, bado ni mdogo sana kwenye game. Tunasema kwamba Clemo atakuwa ana mchango wa asilimia ngapi kwa career ya Otile Brown?
Anajua mwenyewe. Unajua siwezi sema chochote lakini nitakwambia naheshimu talanta. Talanta ndio mimi naishi. So talanta, salute talanta.
Au sio bana?
Yes.
Turudi kwa kazi yako. Wakati unaanza Radio Maisha kipindi hiko, kuna washikaji ambao walikuwa wanasema kwamba Clemo ni mshikaji ambaye yuko vizuri sana na kazi yake. Of course ni jamaa ambaye ni uko multi talented, au sio bana? Kwa maana kwamba katika utangazaji mwana nakupa tiki, lakini pia kwenye mix na nini mwana pia unatisha sana. Lakini kuna watu walikuwa ambao wanasema kwamba Clemo kama anafunikwa fulani hivi na Mwende, sababu ni Mwende ni mtangazaji fulani hivi ambaye ana speed fulani hivi ya juu. Sasa itakuwa ni vigumu sana Clemo mpaka kwenda sawa na Mwende. Nataka kwanza kujua wakati unaanza ulikuwa na challenges zote za kutafuta ile chemistry na kuwa na Mwende?
Unajua nikianza kwanza nilianza peke yangu. Nilianza peke yangu, nikapiga show miaka kama mwaka moja peke yangu. Mwende alikuja wakati tunaanza connect, tunaanza na Mwende. So before that ilikuwa naanza peke yangu, lakini Mwende amekuwa dadangu mkubwa. Mwende amekuwa mmoja watu ambao waga ananiambia Clemo, do this, let's do this, tufanye hivi, tufanye hivi. Yaani ambao naongea ni hivyo nao, kwa sababu unajuaje meli ya Connect waga iko pale juu siku zote.
Au sio?
Nakwambiaje, Mwende ni queen, Clemo ni Mr Overdose.
Au sio bana?
Mwende salute kwake any day and time.
Kuna kipindi waga inafika mnazinguana kidogo yani, alafu inakuwa ile serious, alafu labda ina affect mpaka kazi kiaina.
Kikazi haijai affect, lakini kuzingua unajua ga, unajua unaweza kosa step kidogo, anakuambia mwanangu kuja hapa, mimi mwenyewe namwambiaga, naambia dada, hapa sijapenda, na tunakaa chini tunaongea, lakini kazi ni kazi, ama mengine nyuma pazia siku zote.
Sijapenda kabisa.
Lakini Mwende atabaki kuwa mmoja watu ambao amenikuza mpaka nimefika. Na mheshimu. Leo atakuwa hapa kwenye stage, mimi nitakuwa kwenye stage, tuko ndani ya shoma na ngoma.
Au sio? Na nitamtafuta pia.
Mwende achana Mwende.
Sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kina trend sana ni Khaligraph Jones. Of course baada ya kuachana marapa wa Tanzania, au sio bana?
OG! OG!
Sasa hivi jamaa kama amekuwa anazungumziwa sana mzee. Wewe unadhani kabisa kwamba hii imekuwa ni wake up call kwa wasanii wa Tanzania kiaina, ama alichokifanya ni kwa faida yake mwenyewe?
Unajua nini? Mimi mwana hip hop. Nakubali sana mchezo wa hip hop.
Au sio?
Napenda sana hip hop.
Sogee mic basi, sogee mic.
Mimi mwana hip hop japo si rap, lakini napenda sana hip hop.
Lakini wewe ni hip hop culture kinoma man.
Yaani ngumu nyeusi. Wanachokifanya wacha waamshe. Siwezi ongea zaidi hapo. Wote wanajua wanachokifanya, ila Khaligraph OG wamwache.
Ni wa moto.
Wamwache.
Hivyo tu.
Wamwache.
Sema Rosa Ree mjibu mzee, Idris ulikutana nao hiyo?
Hata sijakasirika. Rosa Ree pia ni mbaya mwanangu ule Rosa Ree. Naweza kuonyeshea mpaka na kuonyeshea naongea naye. Rosa Ree.
Cheki basi.
Unataka kuona?
Eh.
Lakini nakwambiaje?
Eh.
Yaani kifupi ni kwa Khaligraph ni mbaya, Rosalia na nafasi yake.
Eh. Eh.
Sasa mbona huyu hapa. Hii naongea nani huyu? Huyu nani?
Rosa mwenye rii na akakupa na namba kabisa.
Huyu nani naongea naye?
Ulimcheki ama ndio unapanga mpango wa kumcheki?
Baba. Huyu ni Clemo, acha kuni.